Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Timu ya Mlandege leo imejinyakulia alama tatu muhimu baada ya kuilaza Junguni bao 1-0 katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya Zanzibar uliopigwa kwenye uwanja wa FFU Finya. Bao pekee la Mlandege limewekwa kimiani na Amar Hafidh katika dakika 69 kwa pigo huru baada ya kuunganisha kwa kichwa mpira wa faulu langoni mwa Junguni. Kuingia kwa bao hilo, Junguni ilifanya kila liwezekanalo angalau kupata bao la kusawazisha na kuondoka na alama moja, lakini bahati haikuwa yao baada ya kushuhudia washambuliaji wake kupiga mipira iliyomezwa kirahisi na golkipa Mlandege. Hivyo hadi mwisho Mlandege 1 na Junguni bila. Naam, kocha Damian, bila shaka matokeo ndo kama ambavyo tumeyaona, na kwanza nikupe pole kwa kupoteza katika mchezo huu wa leo.
Mimi nashukuru na nashukuru namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ndio haya, tumepoteza mechi. Ni jambo la kushukuru pia. Ala hawezi kutupa sisi kila siku, kuna siku tutapoteza.
Nini lakini ambacho kilisababisha leo kupoteza wakati mlionekana kwamba hii gemu ni ya kwenu?
Ni kweli gemu tulishika gemu vizuri, lakini shida ziko mbili. Tulipoteza nafasi takribani mbili, clear chance, lakini madefender wakafanya makosa kwenye mpira ule uliokufa na tukafungwa goli.
Ni makosa yapi ambayo pengine utaenda kuwafanyia marekebisho na kuona kwamba Junguni inarudi katika nafasi yake?
Sisi tutarudi kwenye nafasi yetu inshallah, kwa sababu makosa nimeyaona, kwa sababu kubwa ni kujilinda kwetu kwa kuzuri. Tutakwenda kufanya marekebisho, naamini inshallah tarehe 15 tutakuja kucheza na Kipanga hapa, inshallah tutapata matokeo.
Asante na kutakia maandalizi mema.
Nashukuru sana.
Asante.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.